Wewe ulishakufa, hauna mahusiano yoyote na dunia. Kinachokufanya usitulie kwa kuzimu ni nini?
Anifa ni mwanangu, nisingeweza kumwacha. Ililazimika nimsaidie. Ililazimika nimsaidie.
Ungemsaidia mwanao tu. Kwa nini uingilie na mambo yetu? Sisi tunahitaji kifaa chetu.
Kama nisingemsaidia Anifa, angekufa. Na kila kifaa anayekitupa lazima damu yake ibaki kama sadaka. Na ndio maana baada ya mwenzao kulifahamu hilo, akamtuma mwanangu Anifa. Alijua fika atakufa. Sikuwa tayari mwanangu afe.
Nisikilize, sisi tunahitaji kifaa chetu tu, na ukishindwa kutetea kifaa chetu, nitamuua mwanao Anifa.
Wewe nini? Sina kuuliza wewe kuna nini? Hebu ngoja kwanza. Hivi wewe ulivyoniambia kuwa umenitunzia, uliniambia kweli au ulikuwa unaniongopea? Hebu nieleze kwanza, niweke wazi katika hili.
Mimi nilikutunzia kweli, natoka niende huko sije kukutana na mwanaume mwingine zaidi yako. Sijui imekuwaje.
Unajua wewe, mimi nikikuangalia najihisi kama wewe ni bongo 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 bongo. Kwa sababu tangu jana mimi nakuona tu ulivyofika, umekuja kisharishari kisharishari kisharishari. Ila mimi sikutaka kufanya chochote kile. Ila mimi nilikuacha tu. Na ndio maana ulivyoniambia unataka kulala ndani kwangu, nikakuuliza.
Chumbani? Wewe ukaniambia chooni. Sasa choo ulichokuwa unakitaka wewe ndio hicho. Yaani hicho ndio choo ulichokitaka ndio umekipata sasa.
Karibu mwanangu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Uko salama kabisa.
Karibu sana.
Asante mama yangu. Mama bwana, mimi nimeamua nifike hapa kwa sababu nimeona kabisa kuna vitu kama havipo sawa. Nikasema ngoja nifike kwa mwenzangu ili nijue kuna shida gani ambayo inaendelea. Kwa sababu hata nikipiga simu zangu hazipokelewi na nikiangalia muda ambao tunatakiwa tufanye sherehe yetu ni mchache sana uliobakia. Kwa hiyo ngoja nifike ili nijue kuna nini kinaendelea.
Mwanangu, hujakosea kuniuliza. Lakini hapa katikati kuna matatizo yalinifika, ni magumu kupitiliza. Huyo huyo mwezi unayemzungumzia hapa nyumbani hayupo. Anakaa na mvulana mmoja hapo katikati hapo, Chindole sijui kidole. Yaani hapa nilipo nimeshafika pale kwake mara mbili mara tatu. Maneno unayokutana nayo baba, sina la kusema.
Hapana.
Hapana nini?
Mwenye sielewi.
Wewe. Yaani mimi ukiniambia imekuwaje hapo unanichanganya. Sawa? Kwa sababu laiti kama mimi ungenipa, usingekuwa hivyo, usingepata maumivu, ungesikia raha kabisa. Yaani kama unakula kachori. Sasa wewe umejifanya umebana bana, mwisho wa siku umebanua. Ila wewe mwache tu. Mimi nitajua nitakomeshana naye vipi. Na kuna kitu nitakifanya, naomba uniache usifanye chochote. Tumeelewana? Ila vipi? Amefaidi au?
Hajafaidi.
Kweli wenyewe wanasemaga ukiona inauma hajafaidi. Twende ndani.
Sasa na hivi umevaaje?
Hebu achana nalo na wewe. Unajua mimi nilivurugwa kwa sababu hili jambo sio dogo. Hili jambo kubwa, ndio maana kwamba mimi kuna kitu nitakuja kukifanya alafu tutaonana wabaya. Wewe nisubirie. Uondoke.
Chindole nishikilie.
Nikushikilie? Wewe na usijilegeze wewe. Unajua mimi mwenyewe kuna jambo langu huko ndani nataka nikalifanye. Kwa hiyo tulia kama moja, fanya mazoezi, jikaze, tembea hapo mpaka ndani.
Naumia Chindole.
Nini?
Naumia. Chindole. Chindole. Chindole.
Mama, mimi mbona sikuelewi? Kwani Chindole ni nani? Na ukiangalia mimi ni mtu mzima. Yaani kwa hiyo amekuja hapa amemchukua kwa nguvu akaenda kumfungia tu huko. Mbona ni kitu ambacho hakiingia akilini mama? Mama hapana, naomba tu niambie ukweli. Yaani kama kuna chochote ambacho kinaendelea, naomba mimi niambie ukweli, msinifiche, mimi ni mtu mzima. Kuliko kukaa mnaficha mnaweka hivi, mimi nashindwa kuelewa. Eh? Mama, yule ni mchumba wa mtu, nimemtolea barua, nimelipa mahari. Shida nini? Na kama labda huyu sijui Chidole, sijui Chindole huyu labda kama ana pesa nyingi kushinda mimi, bora mniambie. Sasa kuliko kunacho
Kweli mwanangu, mimi sio mtoto mdogo. Lakini hili ndivyo lilivyo.
Mama, mimi sielewi. Ukiangalia Mima yupo chini yako, unamudu, unaweza kufanya chochote kile juu yake. Sasa unaponiambia wewe uelewi, mimi unazidi kunivuruga kabisa akili. Kwa sababu haiwezekani. Na kama kuna shida yote ambayo wewe unaifahamu, bora uniambie kuliko kuendelea kunificha. Hii inakaa vipi lakini mama? Mbona haingii? Mama, mimi nahitaji jibu moja tu. Mima atarudi hatarudi? Basi. Kwa sababu mimi mwenyewe sina muda, nimekuja kwa jambo moja tu. Jambo litakuwepo halitakuwepo. Mimi tena sina muda kuendelea kupoteza. Naomba nisamehe tu mama kwa hili.
Haya mimi kwangu makavu makubwa. Tena ni makubwa. Hii kazi inabidi niiache. Itakumalizia watoto. Maana kila jambo kwangu, kila mzigo kwangu. Nasema nini sasa katika hili? Nimeongopa mpaka mwisho, hata uogo nakuwa kama sijui kama kitu gani.
Haya, wewe tuyasikilize atakavyokuwa.
Acha ujinga wewe. Ulikuwa sababu gani ya kuongea naye na kumjibu?
Utafuta nini zaidi ya malaya? Hakuna kingine kilichokupeleka zaidi ya kwenda kunengeneka tu na malaya wako.
Kwa malaya wako wangu. Si ungeniacha niendelee na malaya yangu.
Hebu ingia ndani. Sitaki kupizana kelele na wewe.
Asante kwa kuteka.
Debbie. Debbie. Hivyo una shida gani au una matatizo gani? Ah? Nakuuliza wewe Debbie, una shida gani? Yaani mtu unalipiwa chuo nje ya nchi, baadaye uende, yani baba anahangaika kukupa yeye raha lakini wewe hutaki. Una shida gani Debbie?
Lakini dada, wewe unajua kabisa mimi naumwa.
What?
Yeah, I am sick.
Tena mpeleke hospitali.
Na kama mimi labda mimi walikuwa wanipendi, kwa nini unaweza kuchukua mahali? Wamechukua mahali na wewe shangazi ndio ilikuwa shinikizo kubwa sana ili mimi niweze kutoa mahali. Na wewe shangazi kama unalijua hili, kwa nini hukuniambia mapema? Wewe ni sasa unanitafutia mimi matatizo.
Yaani mimi unavyoniambia kwamba amefungiwa, ndio kwanza unaniambia wewe. Wewe ndio unanifungua hapa hivi unavyoongea. Mimi sijui chochote. Ninachojua mimi yule binti kenda kwao kijijini kwa babu yake. Na kama walikuwa hawakupendi wewe, wana mtu wao waliyemtaka ambaye ndio anaye. Kwa nini basi walichukua pesa zetu?
Na kama alikuwa hataki ni bora angeniambia mapema. Maana siku zenyewe za sherehe zishaisha hizi. Mimi nishawalika ndugu, jamaa, marafiki. Sasa ni aibu gani inaenda kunikuta mimi hii, eh?
Hapana. Sio muda nitakuwa poa.
Naumwa, sio muda nitakuwa poa. Nikueleweje? Sasa sikiza nikwambie. Sawa. Hicho unachokifikiria wewe ninakijua, na unachokiwaza wewe mimi nakifahamu sana. Sawa? Yaani unapoteza muda wako kumpenda mtu ambaye yani sijui niseme nini yani. Mtu ambaye haeleweki. Mtu ambaye ni aliokotwa akapelekwa pale. Akahifadhiwa tu. Yaani hana urithi, hana mali, hana chochote.
Ameokotwa? Una maana gani kusema ameokotwa?
Wewe si unaumwa?
Yaani wewe hili niachie mimi. Niachie mimi, mimi nitaenda. Mama Mima atanieleza ukweli. Kama amefungiwa na mtu, kwa nini wachukue pesa zetu? Hili halitowezekana na watanijua mimi nani. Safari hii mimi sielewi, watanijua mimi nani. Hawawezi wakachukua pesa zetu alafu mwanamke kumbe wana mtu wao mwingine. Mimi hili silielewi. Tena siwaelewi. Nitaenda huko huko, Mama Mima atanieleza ukweli ulivyo. Siwezi nikachezewa mchezo wa kijinga kiasi hiki. Mimi sintoelewana nao.
Sawa shangazi. Kwa sababu mimi kinachoniumiza sana akili ni kwamba hiyo ni mama yake. Na kwa nini aseme amefungiwa? Yaani hicho ndio ambacho kinaniumiza mimi. Hii imekaa vipi?
Hilo niachie mimi.
Shika. Shika! Hivi una shida gani? Una shida gani?
Nimesema hivi, siendi kokote.
Unasema?
Siendi kokote.
Yesu wangu. Nakwambia hivi, Debi, kauli hizo mwambie baba yako, sawa? Usiniambie mimi hizo kauli. Umenisikia? Maneno hayo nataka umwambie babako kwa kinywa chako.
Ukiongea inatosha. Alafu, kwani hapa Tanzania mna vyuo? Mbona unasomea hapa hapa? Kwa nini mimi nipeleke nje ya nchi? Sasa nimesemaje? Hapa sitoki. Nasomea hapa hapa.
Sasa nakwambia kwa mara ya mwisho. Nakwambia kwa mara ya mwisho, kama mimi ni mkubwa wa hii nyumba, ni dada yako. Kama unampenda yule nyau wako, hapo utatoka. Utaenda kusoma nje ya nchi. Kama umpendi, utabaki hapa. Alafu utaona kitakachompata.